Unajua kwa sasa Chazi sikuelewi. Yaani umebadilika, umekuwa tofauti na mwanzo. Nikaona nikuite tuongee. Sijajua shida nini, umekuwa tofauti, yaani umekuwa tofauti sana.
Kwani shida iko wapi? Au mabadiliko unazungumzia mabadiliko gani? Maana bado sikuelewi.
Ambapo unielewi nini? Umekuwa tofauti. Yaani tofauti na mwanzo.
Unaponiambia nimebadilika, siyakuelewa. Nimekuwa mwekundu, wa bluu, mweusi, mweupe, mzungu, mchina, sikuelewi.
Hebu acha majibu ya kitoto sawa. Kama mimi nimekukosea, niambie, nitaomba msamaha. Tusuluhishe yaishe, tuendelee kama mwanzo. Mimi naona kuna utofauti mkubwa tu.
Bado sikuelewi.
Mimi ninachotaka ni kujua hatima ya mahusiano.
Hatima ya mahusiano? Yaani unataka ujue hatima ya mahusiano kivipi? Yaani kiaje? Mbona sikuelewi?
Oh, leo hujui kivipi? Yaani mimi nielezee kuwa hatima ya mahusiano ni kivipi? Leo hii ndio unaniuliza mimi maswali kama haya. Unajua kama mimi sio mtoto, si ndio? Nimejitoa sana kwa ajili haya mahusiano.
Nisikilize. Unajua kabisa kwamba wewe ni mke wa rafiki yangu. Na sio kwamba ni rafiki yangu tu, yule ni kama ndugu yangu. Unapotaka kujua hatima, maana sikuelewi. Siwezi kukuoa. Siwezi kufanya chochote. Unaona? Angalia hata jamii iliyonizunguka ilichukulieje? Unataka kujua hatima ya maisha haya manili mahusiano?
Leo ndio unajua ka yule ni ndugu yako, ni rafiki yako. Unajua ni kiasi gani nakupenda? Ni kiasi gani nimeutoa moyo wangu kwa ajili ya mapenzi yako? Unajua ni kiasi gani namdharau mume wangu, namjibu jehuri, kashfa, namfanyia kila aina ya vituko ili mradi tu haniache, niwe huru na wewe. Unajua ni kiasi gani nimejisacrifice?
Naomba nisikilize. Naona tunakoelekea ni kubaya. Sawa? Mimi ninachokiona hapa, naomba haya mahusiano tusitishe, yafike mwisho.
Kwa hiyo unataka tusitishe tuishie hapa. Kwa nini mwanzo kuniambia kama yana mwisho? Uliniambia huko tayari kwa gharama yoyote, lakini sio kunikosa mimi. Sasa mimi ninachotaka ni ndoa na hamna kingine Chazi.
Mambo mengi tumesaidiana mimi na wewe jamaa. Hasa itakuwaje? Hiyo hatima bado sikuelewi. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa sikia nikwambie, unatakiwa uchague mmoja, kusuka au kunyoa. Nikimaanisha huniache mimi na ukosane na yeye pia, hubaki na mimi naendelee kuwa ndugu yako, la sivyo naenda kumwambia kila kitu, namwambia uchafu wote, na ukumbuke ushahidi ninao.
Tifa, Tifa.